Sana, alafu naendelea kuomba, nasikia ndani ya moyo wangu kama kilio, kilio, kilio juu ya wazee wa mji huu. Yaani nikawa naona nasikia kulia sana. Wazee mnanisikia, mko majumbani wengine, lakini nasikia hiki kitu nikiseme, kwa sababu bado nasikia kilio. Na nikawa nauliza ni kwa sababu gani? Nikawa nasikia ndani ya moyo wangu muda uliobakia kuishi ni mdogo. Alafu isitoshe wengine wanaamini sana nguvu za giza. Sasa nikawa napewa ujumbe ambao nimepewa leo wa kuzungumza kwamba Yesu ana nguvu kuliko shetani. Kwa sababu nilipewa ujumbe huu nizungumze uweza wa Yesu na nguvu zake, kwa sababu wengine wanaamini nguvu zingine. Unajua, kama hapa duniani unaweza ukaamua kuishi kati ya nguvu hizi mojawapo, ukaishi kwa nguvu ya Mungu, ukaishi kwa nguvu ya giza, ukaishi kwa nguvu ya Mungu, ukaishi kwa nguvu ya shetani. Na kama nilivyosema tangu siku ile ya kwanza, nimezungumza sana, nimesema sana na ninarudia sana kwamba maisha yetu ni mafupi mno. Maisha yako ni mafupi mno. Yaani hata ufanye chochote utakachofanya, lakini iko siku utaenda mbele aliyekuumba, utatoa hesabu kwa yale yote uliyotenda. Sasa nimepewa ujumbe huu wakati nimeingia tu hapa nasikia kilio, kilio, nikawa naomba rehema juu ya wazee wangu hawa kwamba Mungu arehemu, Mungu arehemu. Unajua, unapoona kitu mbele nini kitatokea? Sisi watu wa Mungu tunaona huruma. Hata kama mtu ni mbaya, amefanya ubaya, lakini ukionyeshwa mauti unaona huruma. Nikawa nasema Mungu arehemu, Mungu arehemu. Mungu ndo akanipa ujumbe, ananiambia ndio maana ninataka ukaseme ujumbe huu kwamba mimi nina nguvu kuliko shetani. Yesu ana nguvu kuliko shetani. Yesu ana nguvu kuliko uchawi. Yesu ana nguvu kuliko majini. Yesu ana nguvu kuliko mashetani. Ndio ujumbe niliopewa. Maana ninajua kuna wengine wanategemea majini, wanategemea uchawi, wanategemea tunguli. Sasa Yesu ananiambia nikwambie yeye ana nguvu kuliko hizo nguvu. Piga makofi kwa Yesu. Robo sakarabakata. Fungua Matendo ya Mitume sura ile ya 8 mstari wa 9 hadi 13. Biblia inasema hivi, Matendo 8:9 hadi 13. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa. Sikiliza, kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Ujumbe huu wakati namwomba Mungu niseme nini, nikapewa hili. Labda nianzie na ushuhuda wangu kama nilivyokueleza jana kwamba nilipitia kwenye mazingira magumu sana. Sasa nilipookoka ikabidi hirizi zote nizitupe, maana nilikuwa natembea na hirizi nyingine nafunga mkononi, ingine kiunoni, ingine mifukoni. Naamini hata wewe una hirizi. Naamini hata wewe kuna ingine umefunga shingoni, ingine unalalia kitandani. Lakini sikiliza kidogo, Nisikilize. Na hirizi zingine kama nilivyosema ni za kutengenezwa. Tunaaminishwa kwamba hili jambo, hii hirizi hii itakulinda. Hirizi zingine ni kama ninavyosema, hirizi zingine ambazo sasa hizi zinatengenezwa hata na kufananishwa na Biblia. Nilisema juzi na jana. Hirizi zingine unaambiwa kwamba hiki kitambaa tunakinuizia, tunakiombea. Hii ukienda ofisini unapangusa, unasema kwa jina la Yesu. Hiyo ni hirizi. Nilisema sana. Kwa hiyo mtu anaamini kwamba kitambaa hiki akifanya hivi mambo yanaenda vizuri, akienda ofisini akipangusa kwenye kiti kwa jina la Yesu mambo yanaenda vizuri, lakini haijakusaidia. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Sasa mimi nilitembea katika hali hiyo miaka mingi, lakini nikueleza, sijui kama nilisema hapa au pengine mara ya mwisho, ninaeleza machache tu kwa sababu ya muda. Baada ya miaka ile mitatu kuchezewa na silali, nalala saa 11:30. Yaani ikifika saa 4 mimi niko macho, maana nikilala napigwa makofi na wachawi. Napigwa makofi na watu nisioona, ni wachawi. Miaka mitatu napigwa. Sasa ilipofikia sasa mwaka 91, siku hiyo ninakumbuka, yaani hiyo miaka mitatu mambo mengi yamepita hapo. Siku hiyo nimelala, kumbe jamaa wameingia ndani, alafu akaninyoa nywele, akaninyoa hapa, duara moja hapa, lingine hapa, lingine hapa. Sasa mimi sina habari, amekuja usiku amenilaza nusu kaputi. Yaani ukiwa huna nguvu ya Mungu, shetani na mawakala wake mchawi hutamzuia. Kama hutaki kuokoka, hutaweza kumdhibiti shetani na mawakala wake na wachawi, hutaweza. Ndio maana nasema hivi, Yesu akiingia ndio breki ya shetani. Yesu akiingia ndio breki ya wachawi. Ukitaka uwe salama, ili uwadhibiti wachawi, udhibiti majini, udhibiti mapepo, ni kuingia Yesu ndani ya moyo wako, ndio breki ya wachawi. Yesu akiingia. Nje hapo utamwaga maji, utatupa chumvi, utakunywa mafuta. Hawaogopi chumvi, wachawi hawaogopi maji, wachawi hawaogopi mafuta, wanaogopa jina la Yesu. Ndio. Sikiliza, najua umekaa na hivyo vitu. Mafuta unayo unapaka wachawi na kuchezea. Shetani anamwogopa Yesu, haogopi mafuta wala chumvi, haogopi hirizi, anamwogopa Yesu. Full stop. Mwambie jirani yako, hii ndio yenyewe hii. Haleluya! Mwambie mbona ushangilie mwenzangu au ndio wale wale nini? Piga makofi kwa Yesu. Mtikise, mtikise, mwambie ndio wale wale nini? Changamka mpendwa. Haleluya! Mimi vitu hivyo nilikuwa navyo. Niambia bwana, nina mganga. Yule kijana alikuwa ni wa Bagamoyo, askari mwenzangu. Ananiambia bwana, kuna mganga wangu Kyela, sisi tulikuwa na Katukuyu. Ananiambia kuna mganga wangu Kyela nitakupeleka. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Tukaomba ruhusa, tukapanda basi, tukaenda Kyela, ziwani kule. Kwenye ziwa lile kule Kyela. Tukamkuta yule mganga, watu wamejaa, Waarabu, wafanyabiashara kubwa, Wahindi, watu wa kila rangi, wenye kila namna, na magari yamejaa. Uwanja hapo tulipo ni wachache. Mimi nilipofika nikasema, la, kumbe hata na Waarabu wana matatizo, kumbe na Wahindi nao wana matatizo, kumbe matatizo hayachagui rangi, yakija yanakuja tu. Matatizo hayaangalii una pesa au huna pesa, yanakuja tu. Tukajipanga foleni. Sasa nishazunguka sana kwa waganga huko miaka ya nyuma yote. Nikasema na hapa leo sijui nimekuja nitadanganya nini? Kumbe lile pepo la utambuzi. Unajua shetani alipoasi amewapa watu mapepo ya utambuzi ya kutambua maisha yako yajayo. Yanatambua ulikotokea, ulikozaliwa, unachokifanya, unachokiwaza kukifanya, yanatambua. Shetani ameiba vipawa vya Mungu. Shetani ni baba wa uongo. Shetani ni mdanganyifu. Kazi yake kuiba vipawa ili kufananisha na Mungu.
Basi kumbe yule mganga pepo la utambuzi amejua. Kafika zamu yangu, tumejipanga, tukaenda foleni. Alikuwa amekaa kwenye sofa moja jeusi, alafu unakaa hapa kwenye kichuguu hadharani. Na mimi kwa sababu na matatizo nimenyolewa, nataka nipate majibu. Nikakaa kwenye kichuguu, sijui kuna network gani hapo. Kunaona ni mtandao fulani wa kipepo. Nilivyokaa tu akaniambia, wewe unaitwa George Musa Sefu Malenga. Nikasema amenijuaje huyu? Unasikia? Shetani ni muongo. Anafahamu una shida. Kwa hiyo ili kukupata lazima akusadikishe kwa kukuambia matatizo yako. Anaambia una matatizo, unaonewa wivu kazini, tena umepigwa karibu miaka 3 sasa inakaribia makofi ulali. Na ni kweli. Sasa wamekunyoa hizo nywele ndio wanataka kukuchanganya uwe mwenda wazimu. Na alivyo shetani wanakuogofia, yani wanakutisha ili utoe hela vizuri. Na siku hizi ndio mfumo wenyewe. Wako waganga wa kisasa wanatumia Biblia, wanakueleza mambo yako yote afu wanakutisha. Hakuelezi suluhisho. Anaambia hapa umefika. Hamwelezi Yesu, anaambia hapa umefika. Sikiliza, uganga siku hizi wa kistaarabu wa kubeba Biblia bwana upo. Uko uganga wa kisasa hawakueleze, hawakufundishi wewe namna ya kumshinda shetani, hawakuelezi namna ya kushinda mapepo, hawakuelezi ili uwe mtumwa katika maisha yao yote. Kilichotokea, unajua, wakati natafakari vile nikasema sawa, sasa hizo nywele atakufanya mwenda wazimu, alafu ukishakuwa mwenda wazimu utakufa baada ya siku chache. Ndiye hapa umefika, nitakufanyia zindiko. Sasa kanunue mayai matatu, alafu ulete sanda ya futi 6 kwa 6, kanunue, nije nikufanyie zindiko. Sasa mimi sina shida, tumeyafanya hayo. Nasema hivi, hakuna asiyepitia shida, lakini Yesu ni wa huruma, ni wa upendo. Ndio huyu nimemleta kwako. Umejaribu njia zote zingine kutatua matatizo, lakini yuko mmoja aliyekufa akafufuka, anaitwa Yesu. Ana nguvu kuliko huyo shetani unayemwogopa. Ana nguvu kuliko wachawi, ana nguvu kuliko majini, ana nguvu kuliko nguvu zozote. Yuko hapa jioni ya leo kutatua matatizo, akiingia ndani ya moyo wako. Ndio hicho hicho tu anachotaka wewe mkaribishe. Kilichotokea ndugu yangu, kasema nikaenda sokoni kanunua mayai matatu na mwenzangu yule. Hakuna nyumba ya bati, nyumba zake zote za biashara, pesa akizipata Mbeya mjini, jenga mahoteli nini. Huyo mganga ni kijana tu. Kilichotokea, kufika pale akaniambia utatoa chai. Chai ndio pesa hiyo. Wewe ile utakapofanikiwa utaleta kadri wewe utakavyosikia. Kaenda kununua, nikaingia huko msalani chooni, nikabadilisha nguo, nikajiviringa. Ananiambia ujiache usoni tu, lakini jiviringishe mwenzako akuviringishe kote huku kote, maiti nazikwa sanda. Unajua vitu unavyovifanya kwa waganga unakokwenda kufanya, unakuwa kwenye maagano. Ndio maana hayo mambo hayajakuacha kwa sababu hujamkaribisha Yesu. Ndio maana unasumbuliwa kwa sababu unakuwa uko kwenye maagano. Sasa Yesu akiingia kitawala, ukimkaribisha, unatoka kwenye hayo maagano. Kilichotokea, nikajifunga, nikafika pale. Baadaye akaniambia kalia kinu kimeachwa wazi huko kule wanakotwangia. Nikakaa uwanjani kama hapa, kama hapa. Nikakaa, ndio akaanza kuzunguka kufanya matambiko yake, kavunja yai moja kwenye eneo la kichwa, la pili, la tatu, kanchanja dawa, kanchanja dawa, itoa ile sanda huku, kanchanja dawa. Anaambia siku 3 usioge. Saa 12 imefika. Mwenzangu naye kafanyia mambo yake. Sasa ndio gari ya mwisho kutoka Kyela kwenda Tukuyu. Tumepanda kwenye gari, yani na dawa zile zilikuwa linanuka kweli. Yaani watu wametuona tu wanashika pua. Vijana wadogo kunuka. Ukikaa kwenye kiti tu toka toka toka, wachawi ji wakubwa, wachawi. Vijana wadogo mnajifanya mnakuwa wachawi wachawi. Inawezekana mtaani kwako unaonekana unanuka kwa uchawi na ushirikina na tabia mbaya. Jioni ya leo ukiokoka utanukia. Hata kama unanuka, hata kama ni mchawi, hata kama ni mshirikina, kama Simoni Alikuwa mchawi lakini alisamehewa. Hakuna dhambi isiyosameheka kwa Yesu. Hata kama umeua, hata kama umeweka watu ndani, nisikilize jioni ya leo, Yesu anaweza kukusamehe hata kama unanuka kwa jamii, hata kama unanuka kwa watu, upendwi, lakini Yesu akiingia utanukia. Ai, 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 ai. Mwambie jirani yako, Haleluya! Isha kwenye vitu vya nyuma kabisa huko. Kila mtu akitaka kuingia, mbona kunuka? Kunuka. Kunuka. Kunuka mtano unakuona unanuka. Binti ukahaba unakuona unanuka. Lakini jioni ya leo nataka nikuambie, Yesu ni wa huruma, Yesu ni wa upendo, anasamehe dhambi zote. Hata kama unanuka, watu wamekukataa, watu wanakuchukia, lakini na habari njema, ana uwezo wa kukusamehe. Sema amina. Tukafika nyumbani siku kwenye saa 3, meingia ndani, mekula chakula, nimelala. Yaani ile saa 4 tena siku aliwahi mapema, ilikuwa wanakujaga saa 6. Siku ya saa 4 tunasikia boom boom, ulikuwa wapi wewe? Yaani sasa hii ilikuwa sio kwenye usingizi, live bati juu huko, boom, ulikuwa wapi wewe? Hutuwezi wewe, hutuwezi wewe. Huwezi ukamdhibiti shetani kwa shetani. Huwezi kumzuia mchawi kwa hirizi. Huwezi kumzuia shetani kwa tunguli. Huwezi kudhibiti mchawi. Ukichukua tunguli huku, mwenzio anaenda Sumbawanga. Ukienda Sumbawanga, yanaenda Mozambiki. Kila ukifanya hivi, ndio maana wachawi wanakuchezea, ndio maana mapepo yanakuchezea. Lakini leo ukikubali Yesu akiingia, nataka nikuambie, anakusamehe dhambi zote, alafu anakupa nguvu ya kushinda dhambi. Ndio. Mimi najua mnaogopa wachawi sana nyinyi. Ndio maana kana hirizi. Baada ya pale siku ndio nilitandikwa live. Nakuta makofi tu, wana napigwa ndani, si mtu sioni. Matokeo yake na viboko. Chwa, wewe unajifanya mjanja. Hutuwezi wewe. Watu majirani wangu wanasikia chumba kingine. Pigwa, Wananiuliza George vipi? Kuna mtu ananipiga. Kuna watu wanateswa.
Kabisa.
Kuna watu wanapigwa majumbani humo. Kuna watu wanalazwa chini majumbani. Kuna watu wanateswa na shetani. Mkimbia shetani leo. Yesu amekufa kwa ajili yako na yuko hai. Yesu amekufa kwa ajili ya mateso yako. Hilo. Wakanifuata, wanaikuta mimi nacheza sinema. Nacheza tu. Mimi wananipiga, wako wapi? Hawaoni. Mimi si wenyewe hawaoni. Na mimi hata siwaoni. Bamka chini. Kilichotokea nikachukua madawa dawa yote mengine kwenda kutupa usiku ule. Nikasema huu upuuzi. Jinga huu. Hakuna cha ulinzi, hakuna cha nguvu. Nikasema sasa hapa dawa. Kesho naenda kuwanywea pombe ili nilale vizuri. Utawanywea wachawi pombe wewe? Mchawi huwezi kumnywea pombe. Mchawi hanywewi pombe, ila damu ya Yesu ikiingia ndani yako ndio kiboko ya wachawi na mapepo na majini. Kiboko ya kumdhibiti shetani ni damu ya Yesu itiririke ndani yako. Kesho nikaenda ba, kesho yake nikaamka sina raha. Aliyekuwa anajua kijana wangu mmoja ni rafiki yangu na wengine majirani. Nikaanza kunywa tangu asubuhi. Kunywa, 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 kunywa. Kunywa. Siku hiyo nimerudi chakali. Nikalala. Si unajua ili wasinishughulikie wale jamaa. Jamaa siku alinipiga vibao. Ewa, pombe zote kwisha. Nikashinda macho. Niliendelea, sina muda wa kuelezea, ni marefu. Niliendelea mpaka nikasema, wewe Mungu uko wapi? Yeah, Mungu uko wapi? Mateso. Unajua kuna watu wanalia majumbani, Mungu uko wapi? Sikiliza, Mungu yuko leo, amekuja hapa.
Kukuhurumia wewe. Usisikitike mateso ulionayo. Unajua unapomkataa Yesu una mateso kwenye dunia hii. Kula kwa shida, kulala kwa shida, kufanya kazi kwa shida, wewe mwenyewe ni shahidi wa maisha yako. Utateseka, alafu unaenda kuzimu, kuzimu kifufuliwa, jehanamu ya moto. Ndio watu wanamkataa Yesu ni mateso tu. Biblia inasema hakuna amani kwa wabaya. Kama unatenda dhambi hakuna amani. Kama unamkataa Yesu hakuna amani. Sikiliza, nyi mababu mnaeloga na waoneni mimi mmeloga, inatosha. Hakuna amani, hamtapata kukaa kuwa na amani wachawi wa mji huu. Huwezi kuwa na amani mchawi wala mganga, sharti lake utubu ndio upate amani. Simoni mchawi alikuwa anatisha Samaria, akipita kwenye mji, bwana mkubwa, bwana mkubwa, mchawi. Simoni anaogopa mpaka na mfalme wa Israeli, mfalme wa kule Samaria anaogopa Simoni, ananyenyekewa wakubwa na wadogo, wanamwita bwana mkubwa. Sawa sawa na mji huu kuna mibabu, kuna watu wanajiita sisi ndio wenye mji huu. Sikiliza, mwenye mji ni Yesu wa Nazareti aliyekufa akafufuka. Huyo ndio mwenye mamlaka yote. Ukimpokea yeye anakupa uweza wa kutembea kifua mbele. Ndio mwambie hii inapenya barabara hii. Ingekuwa nishakufa mwaka 29 huu. Na mimi nimepewa dozi kwa ajili ya hawa watu walinitesa mno. Yaani ndio kazi yangu. Na kila nikijitahidi nasema piga hapo hapo, maana kuna uchawi Tanzania mwingi. Simon alifanya vitu vingi Samaria. Simon ameua watu. Maana uchawi lazima, ili uchawi kama lazima utoe kafara ya mwanadamu. Wenyewe wanaeloga wanajua. Wanaeloga wanajua. Na mimi najua siri nyingi nazijua. Watu kukaa kwenye madaraka lazima mwage damu. Duka liendelee na biashara lazima mwage damu. Unajua damu kwa sababu gani na mwaga? Sio ya mbuzi au kondoo, haina thamani. Ya mwanadamu ni uhai. Ndio maana sikiliza, mtu anayeshughulika kuua roho za watu, kama umeua roho za watu usipotubu hutakuwa na amani. Kumbuka Kaini alivyomuua ndugu yake. Ukisoma ile Mwanzo sura ya 4, alipomuua ndugu yake Habili, roho ilimtaharakisha, ilimhangaisha, alihangaika, hakuwa na makao. Kwa hiyo kama unanyonga, unaua watu, huwezi kuwa na makao. Unaweza ukasema mimi sijaua mtu, lakini umemchukia ndugu yako, wewe ni sawa na muuaji, huwezi kuwa na amani. Kama unamchukia jirani yako, ndugu yako, ni sawa na muuaji, huwezi kuwa na amani. Ili uwe na amani ni Yesu aingie. Ondoa uchungu na jirani yako, ondoa hasira na ndugu yako, ili ukamwone Mungu. Una hasira umeweka, una uchungu, huwezi kumwona Mungu, huwezi kufika mbinguni. Tegemea kwenda kuzimu, kwenye mangojeo ya watenda dhambi, baada hapo jehanamu ya moto. Sasa kwa nini ukae na uchungu? Kwa nini ukae na hasira? Ni heri leo Yesu aingie, aweke makao ndani ya moyo wako. Sikiliza, Simoni alitisha. Bwana mdogo aliyejaa Roho Mtakatifu anaitwa Filipo. Kama utakayeokoka jioni ya leo, ukiokoka jioni ya leo unapewa nguvu ya ajabu. Ukiokoka jioni ya leo unapokea nguvu ya ajabu. Hata mtaani kwako watakuogopa, wachawi watakupisha, mapepo yatakupisha. Sikiliza leo, ile maji yetu ile maji yetu imepata moto haraka. Kijana aliyeokoka akajaa Roho. Yaani ukiokoka unajaa nguvu ya Mungu. Yesu akiingia anakuvika uweza. Huo uweza unakwenda kuhubiri na kuwatangazia wengine. Filipo alipoondoka akafika Samaria, kaanza kuhubiri, kumbe na mchawi akawa pale pale. Wachawi huwa wanajihudhurishaga, hata hapa wapo wamejaribu wameshindwa, hawaonekani kwa macho mpaka ufunuliwe. Yuko pale, inawezekana yamkini alishajaribu kutupa tunguli pu, akaona inamrudia pu, ikamrudia pu, Akaona hapa, ngoja nisikilize kwanza. Kusikiliza, akaona mapepo, viwete, vipofu wanaona, anasema hii kali. Hapa bwana ni kujisalimisha. Anataka kumpa Yesu nani na Yesu Simoni na mimi nataka kuokoka. Kumbe kuna uwezekano hata wachawi na waganga kuokoka. Hakuna dhambi isiyosameheka. Usijihukumu. Usijihukumu kwamba wewe ni wa jehanamu. Hakuna dhambi isiyosameheka. Labda nieleze kidogo hapa kabla sijaenda kumalizia. Baada ya mateso hayo nikakutana na Yesu. Sielezi lile tukio kwa sababu ni refu la masaa 3 au 4. Maana nilishapoteza uhai. Sasa baada ya kujazwa Roho, kwanza nilipokea ile nguvu. Siku ile nilivyozinduka tu nikajazwa nguvu. Ndio na maana kueleza Yesu ana nguvu. Nilivyojazwa nguvu usiku ule, walizoea kunipiga piga, ndio uzuri wa kuokoka. Walishazoea kumpiga George kila siku, kumbe hawajui George amebadilika, ana nguvu nyingine ya tofauti. Yaani ukiokoka wewe unapokea nguvu ya tofauti. Ukiokoka wewe unapokea nguvu kutoka juu. Ukiokoka wewe unapokea nguvu ya uwezo ya Yesu inakuwa juu yako. Hata kama leo hii utaokoka, nguvu inashuka juu yako. Sasa walishazoea George siku zote miaka 3 kumpiga, kumbe hawajui kwamba Yesu ameingia, uwezo wake umeingia. Wamekuja bwana. Yaani siku waliwahi mapema saa 4. Walipokuja mimi nimelala, nisikia sauti, George Musa amka. Nikauliza wewe ni nani? Maana sio sauti zote ni za Mungu. Asema mimi Yesu wa Nazareti, niliyekufa nikafufuka na niko hai na nitarudi tena. Amka, wamekuja wachawi. Nikaamka. Maana alijitambulisha, Yesu wa Nazareti niliyekufa nikafufuka na niko hai na nitarudi tena. Nikaamka kwa sababu alinitokea. Baada ya kupoteza uhai alinitokea akajitambulisha. Kwa hiyo sina mashaka na kile ninachokisema kwamba Yesu wa Nazareti alikufa akazikwa, siku ya tatu akafufuka, amepakwa na mbinguni, yuko hai na atarudi tena. Ana uwezo wote, ana mamlaka yote, yuko kila mahali, anaweza yote. Sio shetani yuko maeneo maeneo anatuma mawakala tu, lakini yeye yuko maeneo yote, anaona yote. Yuko Ulaya, yuko Amerika, yuko kila maeneo, yuko hata hapa yupo. Nikaamka. Sasa nishazoea sala ya kule. Niko fundisho, nikapiga magoti. Nikasema tu, Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme. Nimemaliza pale ile sala ile. Ambia sala hiyo haifukuzi pepo hiyo. Najua mna vitabu. Umepewa kitabu kwamba ukipata matatizo haya, sali sala hii itafukuza tatizo hilo. Mbona haijakusaidia? Sisi waandishi tunaandika vitabu vingi, lakini hata kwenye vitabu mimi sijakuandikia sala. Siwezi kukuandikia sala usali. Ukipata matatizo, ukiona jini linakuja, sema jini. Ukiona matatizo unaenda kazini, sema hivi. Hatuwezi kurudi tulikotoka. Mtu akiokoka anajazwa neema ya Mungu, inamwezesha kuomba. Wewe tangu uliposoma vitabu, wewe umesali sala za vitabu wewe. Waandishi siku hizi wengi. Wengi najua mna vitabu. Mgonge mwenzako, mwenzangu huna kitabu cha sala? Pia. Maana lazima tuulizane hapa, najua. Mna vitabu ndio, na waandishi siku hizi ni wengi. Mimi nimewahi kuvikuta, sinanunuaga na waandishi wenzangu, mimi mwandishi pia. Lakini nasema sasa tunakoelekea ni wapi? Mfundishe mtu vita vya kiroho. Na ndicho tunachokijenga kwako. Ukiokoka sisi tunakufundisha namna ya kujitegemea, usiwe mtumwa wa mtu. Usiwe mchanga tena. Ndio maana nyinyi mliokoka na mtakaokoka, njoo hapa tukufundishe. Sema ifukuze pepo. Nikasema sasa baba, nisemeje? Sema baba. Nikasema baba, katika jina Yesu, katika Yesu. Yaani niliposema tu ulimi ulikamatwa ukaanza kusema lugha ya kimbingu. Saa nzima nasema lugha ya Roho Mtakatifu. Baada ya kule kumbe nje kule naona wanahangaika hivi. Wanahangaika. Matokeo yake nikaona moto umeshuka ukawakimbiza moto. Ukiokoka na kuona moto. Ukiokoka na kuona wingu. Sikiliza, mchana unapotembea liko wingu kama la wana wa Israeli.
Alipokuwa anatoka Misri, linakutangulia mbele, nyuma, mbele, mashariki, linakutangulia mchana, usiku, nguzo ya moto. Hata ninapozungumza hapa, wachawi wanajua, mapepo yanajua kwamba mtu akiokoka analindwa na ulinzi wa Mungu, kama Petro alivyoona. Waraka kwanza Petro sura ya 1 mstari wa 5, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Piga makofi hapo. Muda mdogo kabisa, lakini nimalizie dakika 10 hizi. Baadaye nilipoomba saa nzima wakaondoka, wakarudi siku ya pili. Hawakomagi wachawi wabishi mpaka wapigwe. Na wewe kama ni mtoto leo utapigwa tu kwa jina la Yesu. Wachawi mtapigwa. Kama mtakutubu tutawapiga. Kama mtakutubu waganga tutawapiga mpaka mwache uchawi na ushirikina. Tanzania iwe huru. Ndio tutapiga tu kazi za shetani. Sema piga kazi za shetani. Sema tunapiga kazi za waganga, tunapiga kazi za wachawi, tunapiga kazi za waganga, tunapiga kazi za wachawi. Shangilia kwa Yesu. Ndio kanisani kunaingia uchawi, mashuleni uchawi, maofisini uchawi, kila maeneo ya biashara uchawi, majumbani uchawi. Sasa Tanzania lazima ikombolewe. Hii inaingia, inaingia, inaona inaingia hii kama msumari wa moto unakuja kwa watu lazima waokoke. Haleluya! Shangilia kwa Yesu. Siku yake ya kuamkia ya 4, hasa mimi nimekaa hivi mchanga hivi, baada ya kushindwa, maana walidhani mimi nimechukua tunguli zingine. Sasa zoea kunitandika. Ndio maana nakwambia Yesu ana nguvu bwana. Nimemthibitisha na ninamuona. Siku iliyofuata nimekaa hivi, nasikia sauti. George Musa, nikasema na wewe ni nani? Kwa sababu nilikuwa mchana. Sema Yesu wa Nazareti niliyekufa. Anarudia yale. Niliyekufa nikafufuka, niliyekutokea na nikafufuka na niko mbinguni na nitarudi tena. Asubuhi ya leo atakuja mmoja wapo kati ya wale wachawi amebeba majini ya kutaka kuja kukuua, lakini nataka nikuambie hataweza, kwa sababu nguvu ulionayo ni ya tofauti. Ukiokoka unakuwa na nguvu ya tofauti. Akanipa direction, maelekezo, ameweka mkono wa kulia, akija haja yake ili kukuchota na kukumaliza, lakini hatakuweza. Hiyo nguvu ulionayo iliyoko ndani yako, mimi niko ndani yako, una nguvu kuliko nguvu zozote. Hawezi kukuweza shetani wala wachawi hawatakuweza. Usiogope, niko pamoja na wewe. Piga makofi kwa Yesu. Kumbe raha ya kuokoka na kuwa pamoja na Yesu maisha yako yote, hutaonewa na shetani wala na mapepo. Kilichotokea nimeelezwa hivi hivi. Kada dakika 5 nasikia mlango nje. Anaambia huyu. Sasa binadamu, maana ni mchanga tu, sijafundishwa wala nini. Naanza kutetemeka. Anaambia usiogope, mimi niko ndani yako. Usiogope George. Ndio maana kuambia watakaokoka usiogope. Mungu yuko ndani yako. Kama umeokoka na utakayeokoka usiogope. Unatembea na Mungu. Amen. Nimeenda kufungua. Nikaenda kufungua. Kwa namuona mzee. Unajua mimi nilielewa wachawi wanaloga usiku. Kumbe wako wachawi masaa 24. Huwezi kuwakwepa kama huna Mungu. Huwezi kuwakwepa. Wanatega mitego, wanaloga kila maeneo, wanaloga njia panda, wanaloga biashara, wanakamata watu. Ndio maana kuambia heri uokoke. Ukiokoka unapokea nguvu za Yesu. Ukiokoka mchawi hata kuchezea, wala pepo hata kuchezea, hata kuchezea kibwengo, hata kuchezea jini, kwa sababu una Mungu ndani yako. Ile nafungua, namuona babu vile vile. Yaani nimefungua mlango, namuona mzee macho yamemtoka kama yani mekundu kama pilipili iliyoiva. Macho mekundu. Sasa ile nguvu nilionayo, yule mzee anashindwa kuingia ndani. Kila akitembea anatembea. Mzee anatembea. Ameingia ndani akakaa kwenye kochi. Nikamwamkia. Nilikuwa namuita mjomba. Mjomba shikamoo. Sikanuiza kauwe George. Sisi hatufi kwa uchawi. Ukiokoka utakufa Uchawi utakufa wakati wa Mungu wa siku zako utakapomaliza. Sikiliza, wachawi Tanzania nisikieni. Hatutakufa kwa uchawi, hamtaweza kuzuia Injili. Injili itahubiriwa, ila nyinyi ardhi itapasuka na kuwameza. Hilo ni tangazo. Mwambie jirani yako, hilo ni tangazo la Roho Mtakatifu. Huwezi kuzuia Injili, huwezi kuipinga Injili ukawa salama. Unashindana na aliyeumba, anaitwa Yesu. Baadaye nikamwambia mjomba, kwani unaumwa? Uchawi. Nikachukua kikombe kwenye kabati nikamtengea. Sasa na uchanga changa wangu ule, nikamwambia Baba, katika jina la Yesu ninafunika damu ya Yesu. Niliongoza hivyo nikaomba. Amen. Unajua ukiokoka tunakufundisha kuomba, unakuwa na nguvu. Unapoomba katika ulimwengu usioonekana kunafanyika kitu. Kumbe nimeomba damu ya Yesu imeingia mwana, haionekani. Mzee kachukua toa mkono kanywa kwenye kikombe kuna damu ya Yesu, kachukua kitafuna kala. Baada ya pale sasa nimekaa hivi nasikia sauti inaniambia, George, mimi ni Yesu, mwambie wewe umeokoka, mwambie aachane na mambo mengine yote, anikubali kuwa mimi Bwana na Mwokozi. Sasa alikuwa ni ofisa pale magereza, naogopa jini yule ni babu. Shetani anambia usimwambie. Unajua mtu mwenye heshima, unajua shetani huwa ananongoneza, usimshuhudie mtu. Ukiona ushuhudie mtu, ujue shetani anafanya kazi, anakuzuia usimwambie mtu kuokoka, na lazima umwambie mtu kuokoka. Aliyeokoka kweli kweli hawezi kunyamaza, atasema. Sikiliza, lazima uambie umeokoka. Unaposema umeokoka ni kinga kwako, ni ulinzi kwako. Unaposema umeokoka ni ulinzi kwako. Hakuna pepo wala jini atakaye kuchezea, lazima utamke. Sasa nimekaa naogopa, naogopa, matokeo nisikia nguvu tu, nikasema, nikajikuta natetemeka, ile nguvu ya Mungu. Nikasema, mjomba, mimi nimeokoka. Nikamwambia mzee, mjomba, na wewe uokoke. Unajua nilivyosema nimeokoka ni kama nimemtupia mshale wa moto, alichomoka tu akakimbia. Sasa usiku ndio yale jana niliyosema ya kuona panya yale, nachukua nguo ndio alileta panya. Sasa nimalizie kwa hili dakika moja, dakika hizi tano. Sasa baada ya hapo ndio nakuja kwenye main point, point yangu kubwa, kiini hasa. Sikiliza, nakuja kwenye kiini. Baada ya hapo, kwa sababu nilikuwa naogopa ogopa yale mauzauza ya wachawi. Sasa baada ya kusikia kwamba nina nguvu, nikaanza kuwa jasiri jasiri. Nimekaa mwezi mmoja, nimeendelea, nikaenda kwa mchungaji, nikakata shauri, nikawa najifunza kanisani. Nimefupisha kilichotokea. Sasa nikasema, nilikuwa mtafiti sana juu ya nguvu ya Mungu. Nikasema, Yesu, hivi kweli uona nimekuona, lakini nataka nisithibitishe nguvu zako, nataka niwaone hawa wachawi. Usifanye hivyo, mimi ilikuwa ni ya kwangu special case. Usiombe hivyo. Mimi Mungu aliruhusu tu. Wale waliokuwa wananitesa tesa wale niwaone live. Sasa kuna matukio mawili makubwa. Nieleze hivi. Siku moja nilipangiwa kulinda usiku. Nilitolewa kwenye brass band, nasema yule kichaa kichaa kama na ubiri ubiri tumpange ulinzi, wakanipanga ulinzi. Sasa acha na hili tukio lingine la mbuzi nini nitaelezea kama Mungu atanipa nafasi kesho. Hiyo live, yani kwa macho haya. Haya mambo yanafanyika kwenye nchi hii. Usione watu wanatembea mchana hivi, lakini usiku ni wanyama. Usimwone amevaa suti nzuri hivi, lakini anakunywa damu, anakula nyama za watu. Nchi hii. Ukiniuliza leo nina ushahidi. Watu niliowahudumia, watu waliookolewa, walikuwa ni mawakala wa shetani, wamekunywa damu za watu, wanakula nyama za watu, yamkini hata wewe unakula nyama za watu, unakunywa damu za watu kwa sababu ya utajiri. Nisikilize, haitakusaidia. Unakunywa damu, unakula nyama za watu, unaenda huko kuzimu, unapanga ni uchawi, hautakusaidia. Nasema hivi, narudia tena, unakunywa damu za watu, unakwenda kulala makaburini, unaingilia wake za watu, unafanya vituko, haitakusaidia. Heri leo uokoke. Hakuna dhambi isiyosameheka. Hata kama umekunywa damu za watu, hata kama umekula nyama, umeua wengi, Yesu bado ni wa huruma, anaweza kukusamehe.
Hii lazima niiseme, hii lazima niiseme. Dakika 2 zimebakia, malizie kwa hiyo kilichotokea. Sikiliza, wakati natafakari, Mungu ananiambia nataka nikuonyeshe leo. Nimekaa saa 6 ndio muda wao. Yaani we ndio maana saa 6 usingizi unakuwa mkali, lazima utalala. Na ndio maana hata siku hizi kwenye makanisa yetu watu wanapigwa usingizi, hawataki kukesha. Ikifika saa 6 wanapiga nusu kaputi, wanajua wana kazi zao, maana unapoomba tunaharibu. Nimekaa hivi sasa kwenye hapa na kama nyumba kama ile, nikakaza macho, kulikuwa na mara mwezi. Nashangaa. Naona binti fulani na nilikuwa nawafahamu. Ni askari wenzetu, wao walikuwa kwenye, mume wake alikuwa ni fundi magari, yule mke wake alikuwa ni mwimba taarab. Mimi nilikuwa brass band, mnafundisha pale mwalimu. Akatoka, nikashangaa, nikasema hao wana mgonjwa ni saa 6. Nikasema hata sauti ya Yesu inaniambia subiri uone wanadamu walivyo. Wametoka wakasimama kama kwenye mnazi wapo. Walipokaa tumepewa makoti meusi kule kwa sababu ya baridi kule Mbeya Tukuyu. Sasa alipofika kijana mmoja aje hapa ili mfano wangu kole. Njoo hapa mwinjilisti. Huu mfano nautoa tu na nitautoa tu. Walipofika pale wakasimama, shikana. Lete kichwa. Wameweka kichwa hivi. Unaona? Sasa mimi mtu na mke wake ni mabinti na kijana. Nikamuuliza Yesu, kwani wanafanya? Anasema hapo wanaomba dua. Alafu baada ya kuomba dua anaambia hao ni wachawi wanataka kwenda kuloga hivyo. Kwa hiyo hapo wanataka kupaa. Nikasema ngoja nijionee. Sasa kilichotokea nikashangaa wanaruka juu. Chwa! Sasa kwa sababu ya mvutano tuweze kukaa angani. Yaani kwa macho yangu haya naona wameacha ardhi kama kimo cha nani? Karibu mwembe ule pale. Wameacha ardhi. Yaani naona kwa macho. Sasa nikachukua kitambaa kufikisha, naona ndoto ma niko kwenye usingizi wazi live hivi. Wachawi ninaposema hivyo wanajua wanavyopaa. Hutapaa tena leo. Wachawi Tanzania hamtapaa tena. Yesu ametaka Tanzania ikombolewe. Naelewa. Wamekuja, wamekuja, wamekuja. Yaani nawaangalia hao hao. Sasa mimi hawajaniona, mimi nimekaa hivi. Yaani alinificha Mungu asinione. Wameenda, nikasasa nifanyeje? Yesu ananiambia una nguvu ya kuwateremsha. Yaani ukiokoka una mamlaka, ukisema kwa jina la Yesu kitu kinafanyika. Ndio raha ya kuokoka. Sasa wamekwenda hapo, nikasema hata sikubali hapo. Nisikia tu nguvu ya tofauti tena inakuja. Sho. Nikasema kwa jina la Yesu uchawi toka. Wale watu waliteremka tu chini. Yeah!
Wakabakia tu hivi, wakabakia tu, wakabakia tu, wamekaa wanazunguka tu, wanazunguka, wanazunguka, wanazunguka.
Wanazunguka, wanazunguka. Walikuwa wanahangaika. Sasa mimi kwa sababu walikuwa barabarani, yaani bado nikasema ni watoto. Sikuwa na wazo, sikufundishwa kwamba Waganda wangeganda hapo hapo asubuhi wangewakuta watu wako wanacheza sindimba. Baadaye nikamwambia kumbe nyinyi ndio mnavyoogaga, tokeni kwa jina Yesu. Wakaanza kukimbia. Walipofika mbele nikaona tena wameacha ardhi yao wakaenda. Wachawi wabishi. Saa 10 nikawangojea tena baba, mimi nilikuwa nawangojea nione sana. Saa 10 ndio muda wa kurudi. Nikaona wamekuja, walipofika walipojua kuna mlokole wakateremka chini, wakatembea kwa miguu. Na kueleza vitu halisi. Simon aliziona hizi nguvu. Jioni ya leo ukizitaka hizi nguvu ni kumkaribisha Yesu aingie. Hutafungwa na mapepo, hutaonewa na majini, unasamehewa dhambi. Hata kama umeua, hata kama umeloga, utasamehewa. Simama juu uwanja mzima, njoo.